Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa na kwa heshima hiyo ya maono ya waziri na maono ya wizara waliokuwa nayo, nina furaha kubwa sana kuwatangazia kuwa benki ya NMB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kwa riba nafuu kabisa. Na leo Mheshimiwa Waziri, tumeanza rasmi kupokea maombi ya mikopo hii kwa ajili ya watumishi na wafanyakazi ambao mishahara yao inapita ndani ya benki ya NMB. Na Mheshimiwa Waziri, mikopo hii wanaweza wakawa wanachukua wao waajiriwa kwa ajili ya wao wenyewe kwenda kujiendeleza kielimu, lakini wanaweza wakachukua mikopo hii kwa ajili ya vijana wao ama watoto wao, ama wanaweza wakachukua mikopo hii kwa ajili ya wenza wao. Kwa hiyo sio mwenyewe tu mwajiri, lakini unaweza ukachukua mkopo kwa ajili ya mtoto wako anayeenda kusoma elimu ya juu, ukachukua kwa ajili yako mwenyewe, lakini ukachukua hata kwa ajili ya mwenza wako. Na kama nilivyosema mwanzo, huu ni utekelezaji tu wa makubaliano yetu na Wizara ya Elimu ya kuanza kutoa mikopo hii ya riba nafuu ili basi kupunguza utegemezi kwa bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu. Na tunaamini kwamba hii itasaidia kutoa fursa kwenye wenye uhitaji wa mikopo hii, wakaja basi wakapata hii mikopo kupitia benki ya NMB bila kwenda bodi yetu ya mikopo. Mikopo hii ni kwa ajili ya wateja wa benki ya NMB ambao ni waajiriwa. Unaweza ukawa umeajiriwa serikalini au hata umeajiriwa sekta binafsi, lakini mradi tu mshahara wako unapita ndani ya benki ya NMB. Na mteja huyu anaweza kukopa kuanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 10 kwa mwaka, kwa sababu tunajua kwamba mwaka wa masomo ni mwaka mmoja. Kwa hiyo utachukua mkopo unaohitaji kuanzia 200,000, lakini unaweza ukachukua mpaka milioni 10, ni uwezo wako tu. Mkopo huu wa elimu wa NMB utakuwa na riba ya 9% tu. Ndugu zangu, hili ni jambo kubwa. Hii ni riba itakuwa inalipwa kidogo kidogo, na Mheshimiwa Waziri, hii riba ni reducing balance, ina maana inalipwa kwenye salio la mkopo. Kwa hiyo kwa sisi tunaopiga mahesabu ya riba za mikopo, ina maana ukija kulipa mkopo wote, ile wanayoita effective interest rate inaweza ikawa isifike hata 5.
Alisema ziongezwe mara moja zifikie bilioni 570. Akaondoa ile retention fees na penalty fees, moja 6%, nyingine 10%, ili kushawishi wale ambao wameshachukua mkopo warudishe na warudishe bila kuwa ni mzigo mzito sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni hiyo, na ilikuwa ni nyongeza kubwa sana kwa mkupuo kufanyika tangu tuanze kutoa mikopo ya elimu ya juu. Na baadaye sasa mwaka huu ambao tunaendelea nao wa fedha, tumetenga jumla ya shilingi bilioni 654 kwa shughuli hiyo hiyo, na napenda kuhakikishia TAHLISO na wote kwamba kwenye bajeti inayokuja fedha za mkopo wa elimu ya juu zitaongezeka kuhakikisha kwamba walao first intake itabaki pale pale, pamoja na nyongeza ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kwa ajili ya fedha za kujikimu. Kwa Mheshimiwa dadangu Ruth aliniambia, navyoona rais anavyokwenda na benki ndio hii, mimi nimeona nipitie humo humo. Ruth, asante sana kwa hilo. Na vile
Asilimia 66 ya fedha hizo, sio asilimia 66, asilimia 87 ya fedha hizo zinakwenda kuhudumia mikopo takriban bilioni 573 hivi. Kwa hivyo fedha inayobaki ni chini ya bilioni 200 kwa ajili ya kufanya mambo mengine kwenye elimu ya juu ikiwemo utafiti. Na ndio maana tunapambana mpaka leo hatujaweza kufikia lengo ambalo tumeliweka kwenye mpango wa maendeleo kwamba angalau tutumie 1% ya GDP yetu iende kwenye utafiti. Hatujafikia kwa sababu bado tunatumia fedha nyingi sana inakwenda kwenye kuhudumia mikopo ambayo kimsingi ni consumption. Hata ukiangalia bajeti ya Profesa Mkenda ya mwaka jana, takriban asilimia 66 bajeti ya maendeleo walioitenga pale ni kuhudumia mikopo ya wanafunzi. Kwa hiyo hili, Madam Ruth na bodi yako ya NMB, inaweza ikawa nyinyi mnafanya mkadhani mnafanya jambo la kawaida la kibiashara la kibenki, lakini sio. Hili jambo ambalo mlifanya hapa, mnatatua tatizo kubwa sana katika mfumo wa elimu Tanzania.
Na kwa sababu hiyo mimi binafsi kwa kweli, kwa niaba ya spika ambaye amenituma kuja hapa, tungetaka kutoa wito kwa mambo mawili matatu. Moja, benki zingine na sekta zingine za fedha, hakuna ubaya kuiga jambo zuri.
Napenda nishukuru sana management ya benki ya NMB kwa kubaini hitaji kubwa la gharama ya elimu kwa wazazi, walezi na vijana wetu nchini, na hivyo kuona umuhimu wa kushirikiana na serikali katika kutoa fursa ya upatikanaji wa fedha kupitia mikopo yenye riba nafuu kama tulivyoelezwa na mkurugenzi. Napenda niwapongeze sana NMB kwa kuona uhitaji huo. Sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Benki ya NMB ni zaidi ya mdau wa elimu. Ni zaidi ya mdau wa elimu kwa sababu ya ushiriki wake wa mara kwa mara katika kuleta afua za kifedha kwenye sekta ya elimu. NMB imekuwa mstari wa mbele kila tunapoomba ushiriki wenu katika kuchangia maendeleo ya elimu, na ushiriki wa NMB katika kuchagiza maendeleo ya elimu nchini umetokana na ubunifu na maono yenu ya mbali katika ujenzi wa taifa letu.